Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummiyil hadi ila siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fayaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah: lam yan'am Allah subhanahu wa ta'ala ala ahli al-ardi ni'matan a'zama min irsali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilayhim. Wazee wetu, mashehe zetu, walezi wetu, wanafunzi wenzangu na hadhiruna kwa ujumla, huu ni mwezi wa mfungo sita unaojulikana kwenye Kiarabu kwa jina la Rabiul Awwal. Lakini pia kuna na miezi mingine ukiondoa mwezi huu. Allah ameuteua mwezi huu maalumu Rabiul Awwal, mwezi wa mavuno, amlete ndani ya mwezi huu Mtume Muhammad kama alivyoteua ibada ya funga ya Ramadhani. Watu waliokuwa nyuma ya hili jukwaa wanakera kupita maelezo na wasiwasi na uwezo wao wa kuelewa, watatulia kwa maneno haya. Aliteua Mwenyezi Mungu ibada ya funga ya Ramadhani aitie katika mwezi wa Ramadhani, kitu chenye kuteketeza, ili ipatikane maana kusudiwa kati ya tendo linalokwenda kutendwa la amri ya Allah la kufunga kwa lengo la kuteketeza dhambi ya yale tuliyoyachuma. Na ndiyo hivyo hivyo akamchukua Mtume Muhammad akamleta katika mwezi wa mfungo sita ili watu wavune mwezi wa mavuno kwa mafundisho, kwa tabia, kwa mienendo aliyoileta huyu bwana mkubwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye Allah ametutaka mambo matatu kutoka kwetu sisi juu yake. Ametaka tumjue, kwani kumjua kwetu Mtume Muhammad ni moja katika sababu zitakazopelekea tumpende, ambalo ni jambo la pili. Tukimpenda itapelekea tumfuate, ambalo ni jambo la tatu. Kwa hiyo Allah amewataka Waislamu wamjue mtume, wampende mtume na kisha wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya kauli katika watu wanaoitwa wasomi wakisema kumpenda mtume maana yake ni kumfuata, lakini si uhalisia. Kupenda ni kitu kingine na kufuata kitu kingine, kwa sababu Mtume Muhammad alipata kusema kwamba mlima huu wa Uhudi unatupenda nasi twaupenda.
Sasa sijui kama mlima wa Uhud ulikuwa ukimfuata mtume kwenye kuswali na kufunga. Kupenda ni kitu kingine na kufuata kitu kingine. Kigogo alichokuwa akikiegemea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake pale msikitini Madina, kililia kwa mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidhani kama kile kigogo nacho kilikuwa kikiswali swala tano kwa kumfuata Mtume Muhammad, lakini sio lengo ninalolikusudia. Ninachokikusudia ni maneno mawili, maneno ambayo nimeanza nayo aliyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, namba moja. Namba mbili ni Qur'ani, aya moja fupi kwa kuisoma, lakini si fupi kwa maana. Ibn Taymiyyah anasema ma an'ama Allah lam yan'am Allah subhanahu wa ta'ala ni'matan ala ahli al-ardi min irsali a'zama min irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilayhim. Mwenyezi Mungu hajapata kutoa neema, kuwaneemesha viumbe wa hapa duniani, neema iliyokuwa kubwa sana inayozidia neema ya kuletewa kutumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye ameelezwa katika hiyo aya niliyokusudia kutaka kuisema, aya ya 107 ya surati Al-Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ndiyo ukombozi kwa walimwengu, awe mwanadamu, awe jini, awe mdudu, awe mnyama, awe ndege. Ukombozi na ushindi na ni rehma ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini rehma hii unatakiwa usafiri nayo mbali zaidi. Amani ya nyumba unayoishi Mwenyezi Mungu ameiambatanisha katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad. Ukitaka amani kwenye nyumba yako, mtie Mtume Muhammad katika nyumba yako. Ndoa yako ina tabu, muweke katika ndoa yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biashara yako mitihani, mtie Mtume Muhammad kwenye biashara yako. Kila jambo lako, wakulima na kadhalika na kadhalika. Ikiwa sura ndiyo hiyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ukombozi, ndiyo ushindi, ndiyo kila kitu, tafsiri yake apendwe sana, athaminiwe sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sambamba na kumpenda Mtume, ili ionekane umempenda kikweli, wapende pia wale waliomsaidia kazi hiyo. Mtume Muhammad mpaka unafika Uislamu kwa Wandengereko, kwa kina Shekhe Jongo na kina Shekhe Mkoyogore, alikuwa anasaidiwa na wake zake. Wale ndio waliokuwa wakimuandaa kwenda kufanya kazi ya dawa, na ndani kukiharibika, usishangae mtu akasema amma ba'du, badala ya kusema ndugu zangu katika imani akasema kina mama wenzangu. Kavurugwa ndani. Apendwe sana Mtume Muhammad, lakini wapendwe na kuheshimiwa sana wakeze Mtume Muhammad, kama ilivyokuja katika Ahzabi aya nambari 6, annabiyu aula bilmu'minin wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume ndiyo nambari 1. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabiyu minan nabwa, mtukufu wa daraja Nabii Muhammad ndiyo nambari 1 kwa waumini kulikoni wao wenyewe. Ukijiona wewe fulani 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 ni bora katika taifa lako, katika jamii yako, katika nyumba yako, lakini ubora ulionao haufikii, si kuzidia, haufikii ubora wa Mtume Muhammad. Lakini si kama haitoshi, wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze wa Mtume ni mama zao hao waumini. Ukimpenda Mtume wapende wake zake. Naamini Hata kama atakuwa mamako wa kufikia, kwa sababu ndiyo anayemburudisha babako. Ukimtukana chupu chupu, kama sio hakika utakosa radhi ya babako. Umtukanie na kumvunjia adabu babako kwa mkewe, babako hawezi kukufumbia macho. Lakini pamoja na yote, tuwapende masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kuwa kwamba wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu chukua mfano Abdullah ibn Uthman maarufu kwa jina la Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, alikubali kuvumilia machungu. Wewe ukitaka kufanyiwa operation unapata sindano, vinginevyo utakimbia. Alipoumwa katika shimo, kwa kuvumilia asimkere akamshtusha kwenye usingizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ametoa pesa zake kumwajiri mtaalamu wa chochoro ili wafike salama Madina, kafungua mfuko wake kwa ajili ya Mtume. Kuna kila sababu ya kuwapenda. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Watieni masahaba wa Mtume katika nyumba zenu. Mtume anasema Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan min ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum wa man abghadahum fabibughdhi abghadahum. Mtume anafanya ighra kwa Wazaramu, wanasema mabwana chonde chonde, fi ashabi, fi ya taksis, chonde chonde kuhusu masahaba zangu, chonde chonde, la tattakhidhuhum gharadan min ba'di. Gharadhu wanajua akina Mandonga. Msiwafanye masahaba zangu kuwa panchi begi la kujifundishia ngumi, waheshimuni. Mtume akasema yeyote atakayetokea kuwapenda masahaba basi mtambueni huyo, fabihubbi ba usababia, kwa sababu ya kunipenda mimi, ahabahum, ndiyo maana aliwapenda masahaba. Waman abghadhahum, na yeyote ambaye atawasema vibaya na kuwachukia masahaba, min ghairi istithna, fabibughdhi abghadhahum, msishangae huyo kwa sababu amenichukia mimi ndiyo maana anawachukia masahaba zangu. Na waombeni ndugu zangu katika imani, hii dunia na tutaondoka lazima. Hii ni dunia, tutaondoka lazima kwa umri wowote. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Laiti ingalikuwa dunia inamsamehe mtu abaki milele asife, nambari 1 angebaki mpaka leo twaendelea kumuona Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Lakini dunia haimsamehi mtu, dunia haimsamehi mtu. Una udhuru gani wa kutompenda Mtume? Tulijua sisi baada ya kukidhi haja kutoa vitu vyako kuna utaratibu wa kunawa, tulilijua hilo. Nani katufundisha kama si Mtume Muhammad? Tulijua sisi ustaarabu unawe kabla ya kula na unawe baada ya kula, tulilijua hilo. Nani katufundisha ustaarabu huo kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tusingekuwa kama mbuzi? Kwani mbuzi naye hana mpenzi? Lakini mbuzi haowi, akitaka la kwake anafanya amuavyo. Dada, shangazi, mama mdogo na hivi na hivi, wote kulluhum ajma'in. Lakini ustaarabu kwamba uwe na mke uoe kwa taratibu, nani katufundisha kama si Mtume Muhammad? Una nini wewe, udhuru wako nini usimpende Mtume aliyotufundisha utu? Lakini kuna watu walijitolea kumtetea, kumlinda, kumpambania mpaka Waswahili wanasema wazee mashuhuda, kidole kimoja hakivunji chawa. Angekuwa peke yake Uislamu usingefika Msanga Ngongere.
Kuna watu walimpambania. Ukisoma katika Tarikhul Islam, Uislamu ulifikaje Afrika? Mtume hakuja Afrika, Mtume katuma masahaba zake, wamekuja masahaba Afrika. Una udhuru gani wa kutowapenda masahaba ambao wao ndio waliouleta Uislamu Afrika huku? Una udhuru gani ya kutowaheshimu na kuwapenda wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao hao ndio waliotajwa kuhusu mimi na wewe na yeye, aya nambari 21 surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sakina ya Mtume ilikuwa kwa wake zake, au ilikuwa wewe na babako? Sakina ya Mtume ilikuwa kwa wakeze. Mtume alitulizwa na wakeze. Wakeze wale tusipowapenda tutakuwa timamu sie? Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.